Na gharama ya juu ya maisha huenda wakalazimika kukaza mshipi hata zaidi ikiwa mapendekezo katika mswada wa fedha wa mwaka 2024 mwaka 2025 yatapita. Katika mapendekezo hayo ambayo serikali ya Rais William Ruto inatazamia kuongeza fedha za matumizi ya kitaifa, huenda maziwa na mkate kapanda kati ya shilingi 10 na shilingi 50. Waraibu wa mchezo wa kamari na ile ya bahati nasibu pia watajipata pabaya, kwani mswada huo vile vile unapendekeza ushuru wa pesa zinazowekezwa kwa mchezo hii ama kwa mchezo huu kupanda kutoka asilimia 12.5 hadi asilimia 20. Wakenya pia wengi ambao hutumia simu za mkononi kwa huduma za kifedha watalazimika kugharamika zaidi, kwani mswada huo unapendekeza kuongeza ushuru wa ada za kununua salio la kupiga simu na huduma za kutuma na kupokea pesa kupanda kwa asilimia 15 hadi 20. Wamiliki wa magari sasa watalazimika kuyalipia ushuru wa asilimia 2 ama 2.5 kulingana na muundo wa gari, kiasi cha chini na mwaka wa kuundwa. Wanaopenda kubugia vileo pia watagharamikia zaidi, kwani kuna pendekezo la kuongeza ushuru wa vileo kulingana na kiwango cha pombe. Katika siku za hivi majuzi, Rais William Ruto alionekana kudokeza kuwa Wakenya wanapaswa kuwa tayari zaidi kulipa ushuru zaidi ili kuleta maendeleo ya kitaifa. Kwingineko ni kuwa